Mimi niliwaeleza ndugu zangu watu wa Northern Kenya ya kwamba ile maendeleo inafanyika Kenya lazima ifanyike Northern Kenya. Barabara niliwaeleza ili kuunganisha Northern Kenya kutoka Mandera mpaka Isiolo na Kenya ile ingine, tunawajengea barabara kubwa. Hiyo barabara itatugharimu bilioni 100 kujenga, lakini tutajenga kwa sababu ni haki ya watu wa Northern Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Wengine walikuwa wananikejeli ati mimi na I'm building the road to nowhere. Mimi nataka niwaambie Northern Kenya is not nowhere. Northern Kenya is Kenya. Nyinyi mnanielewa? Walikuwa wananiletea maswali mingi ati oh, huyu jamaa anajenga barabara haiendi mahali popote. Mimi nataka niwaeleze wale watu wajeuri wametuzoea na ujeuri yao. Northern Kenya is Kenya. Na tunajenga barabara hapa kwa sababu ni haki ya watu wa Northern Kenya, kwa sababu hii ni sehemu ya taifa letu la Kenya. And we are one people with a common destiny. Watu wa Northern Kenya, tuendelee jameni. Mimi nimekuja kufanya inspection ya hiyo barabara leo. Hiyo barabara inaendelea kama risasi bwana. Nilikuwa pale Kutulo inaendelea, Wajir inaendelea, kule Kobo inaendelea, Elwak inaendelea. Mimi nimepanga ya Ramo ianze na ile ya kutoka Modogashe ianze, na leo nitaenda kuona ile ya Kulamawe, kwa sababu mimi kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii barabara lazima nimalize. It is my commitment to the people of Northern Kenya so that Northern Kenya can feel for once that they are part of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, na mtu asiwatishe, na mtu asiwasumbue. Nyinyi ni wananchi wa Kenya, na mtembee kifua mbele mkijua ya kwamba nyinyi ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana my friends.